Yes, baby.
Unajua napenda sana nikiwa na wewe.
Kweli?
Sijui hata umenipaga nini yani. Mimi na enjoy tu nikikuona kama hivi yani.
Wow.
Natamani hata uwe mke wangu siku moja.
Kama
Gama, nini kunafanya? Yaani kwa kuzingatia kote, kuanzia kula, mavazi, yaani kila kitu chako na kuzingatia. Umehitaji biashara, nimekufungulia. Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yetu sote. Leo nakuja na unanchiti na hiki kingedele.
Vimani, ni kweli umenizingatia sana na umenipa kila kitu ambacho nakihitaji. Ila umeshindwa kutambua kitu kimoja tu. Kwenye mapenzi kuna kitu kinaitwa hisia. Kiukweli mimi sina hisia kabisa na wewe. Na unayemuona huyu mimi ndo nakuwa na hisia naye.
Kwa hiyo ulikuwa kwangu ulikuwa unahitaji vitu vyangu tu, sio mapenzi.
Kwa vile wewe umenipenda, lakini mimi binafsi sina hisia na wewe kiukweli.
Yaani kwa ungedele ndo unakuja usingedele tu.
Unayemuita ngedele mimi ndo nampenda sasa. Wewe. Jiangalie. Nitakuchafua. Unachukuliaje? Fanya vyote usimguse huyu mwanamke. Huyu ndo roho yangu sasa. Afu ukinikuta naye sehemu yoyote, vunga, pita kushoto.
Sio kesi, sio deni. Ila hama zako, hama zangu, alafu wewe
cheza huko.
Popote utakaponiona. Hama zako, hama zangu.
Nini sasa bibi?
Hem, tulia kwanza. Madharau gani haya yanayoleta?
Baby, usi ndio nilikwambia kile kinyago nilichokwambia kinanifuatilia fuatilia ndio hiki?
Hata kama baby ndo anite mingedele.
Una ngedele gani bwana?
Ah, mimi sitaki. Yaani mingedele baby kunisifia kote huko mingedele kweli. Mimi nafanana na ngedele.
Lakini si mbele yake nimeonyesha kwa nakupenda.
Hapana baby, ungemtia hata kibao.
Achana naye.
Mbona imekuwa ghafla, wai umeondoka, eti umasikini umekuchosha, mbona tulihangaika wote, tamaa haukuikata, leo umebadilika, sijui nani alokuteka wewe. Umeniachia mtoto mdogo, vipi nitamlea? Amekuzoea mama, akilia wapi maziwa nitatoa? Mbona Kosa huruma, umekuwa mkatili sana. Sawa, nitamlea mtoto atakuwa na mimi nitazoea.
Kaka, mimi naona bora niende kwa Baba Mungu.
Naam dada.
Huenda labda anaweza akanisaidia kiasi cha pesa nimpeleke mtoto hospitali.
Naona ni njia sahihi.
Nafikiri kaka, kwa sababu mimi nashindwa kukaa kuvumilia kuona mwanangu anaumwa kaka.
Sawa basi kama umeamua hivyo. Kila la heri.
Vipi bro?
Kama kawa.
Kama kawaida kwema.
Kwema, mambo anasemaje?
Mambo fresh tu mtaani hapa tupo kama unavyoona.
Niambie ndugu yangu.
Nimesikia taarifa zako kwamba umerudi kutoka chuo toka juzi, afu unashangaa. Sio kawaida yako wakati ukirudi hapa mtaani full shangwe, yani watu wanakujua.
Kweli mwanangu nimerudi, lakini sasa unisamee bwana, sijabahatika kweli kuzunguka zunguka. Kidogo nimekuwa na mihangaiko ya hapa na pale, ila nipo. Si ndio kama hivi unaona tumekutana hivi? Ilikuwa safari hivyo hivyo kuzunguka.
Vipi lakini?
Fresh.
Amna, lakini kaka mimi nakufahamu vizuri kabisa. Yaani wewe ukisharudi mtaani hapa, sio kawaida yako kukaa ndani. Afu sio mtu wa kukaa ndani, wewe mtu wa watu. Wewe mtu wa watu, sisi tunakufahamu vizuri hapa mtaani. Si unaona? Kwa hiyo bwana kakaangu, mimi naona kama kuna kitu hakiko sawa. Au kuna kitu unanificha. Hebu niambie ukweli. Kuna tatizo ambalo linakusumbua.
Ni kweli bwana Keo. Unajua maisha niliyokuwa nayo chuo ndo kama maisha ya nikikutana na marafiki zangu tunafahamiana. Ndo kama hivyo wanavyonifahamu katika hali zote ninavyokuwa, sipo sawa wananifahamu, nikiwa sawa wananijua. Ila mi na changamoto ndugu yangu. Kiukweli acha nikwambie mimi nina changamoto. Mimi bwana, maisha niliyokuwa naishi chuo, mimi kule bwana nilipata mchumba. Na mpaka sasa hivi nipo kwenye process za kusema kwamba nataka nifunge ndoa. Ila kumekuwa na changamoto kidogo kwenye uchumba wetu baada ya kuhitimu haya masomo.
Changamoto gani tena?
Mwanzo tulijuana kama sisi wote ni Wazaramo. Ila saizi kufikia kwenye hitimisho la masomo, tunataka kuchukua hatua za kwenda kujitambulisha, tufahamike kwao, mimi nifahamike, kwetu yeye afahamike. Ameniita, tumeketi, kuna jambo ameniambia ndio linanivuruga sana. Yaani kwa kifupi, yule sio Mzaramo kama alivyoniambia mwanzo.
Kwa hiyo alikudanganya. Sasa ni kabila gani?
Ni kweli mwanzo aliniongopea, ila saizi ameniambia ukweli. Yeye ni Mmasai na ameniambia kama nataka kumuoa basi mimi nilikane kabila langu, yani nikaape kule kwao kwamba tangu sasa mimi sitakuwa Mzaramo tena, na kila kitu cha Uzaramo mimi nakiweka pembeni, niape kuwa mimi ni Masai ili nimpate mwanamke.
Sasa ndugu yangu, hivyo unahisi kabisa hilo swala linawezekana? Yaani wewe Mzaramo kabisa, tunakujua Mzaramo pure. Yaani utoke katika kabila lako la Uzaramo kaenda kuwa Masai. Hivi kweli? Aisee ndugu yangu, huo bonge la mtihani au huo ni mtihani mkubwa sana. Na ni halali kabisa kwa hali ambayo unapitia sasa hivi wewe ukakosa kuwa na amani. Ni halali kabisa. Huo ni mtihani mkubwa. Yaani hata ningekuwa mimi binafsi sidhani kama ningeuweza.
Sasa mimi ninachofikiria ndugu yangu, taarifa hizi hata nyumbani kama nazifikisha nitazifikishaje? Ila haya mawazo yangu najua nitafikisha tu. Ila okay. Unajua nini? Wewe usiwaze. Acha mimi niendelee kufikiria.
Alafu nijue swala hili ufumbuzi nalipatia vipi. Lakini ukiachana na masuala hayo kaka, mimi Hans yule yule nimerudi. Kwa hiyo amani yetu ile kukutana mtaani ndo kama hivi ndo nishaanza hivi sasa kuzurura zurura. Nafikiri nitakutana na marafiki zangu wote.
Ah, mimi nakujua ndugu yangu. Yaani ukijaga hapa kwanza watu wote lazima huwa tunafurahi sana.
Kwa hiyo
Shangwe.
Vibumbum vyangu nilivyopiga piga mpaka kurudi navyo, nafikiri hapa tutaenjoy kama tunavyoenjoy siku zote.
Ah, mimi nakukubali mwanangu.
Au sio?
Uhakika.
Fresh basi mimi nipo around hivi.
Poa, mimi niko napandisha zangu mtaani huko.
Na nini na nini?
Kwa hiyo tutakutana.
Haina noma bwana Kevin.
Ah, poa.
Poa poa.
Poa.
Haya.
Nikifikiria dunia nahisi kama inanielemea. Dunia mizigo wapi nitaitua? Mara seli nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini?
Hodi.
Sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini?
Hodi.
Ila asante Mungu wangu
Samani, nilikuwa namuulizia baba Mu. Sio nimemkuta
Baba Mu ndo nani?
babake na huyu mtoto. Kwa jina lingine anaitwa Shebuge.
kwa kuniamsha. Asante, ngoja nianze maisha mapya.
Babe. Babe. Kuna mgeni.
Samani, nimekuja hapa, naomba unisikilize hata dakika moja tu.
Wewe mwanamke umefuata nini nyumbani? Mimi si nishakupiga marufuku usije hapa wewe.
Samani, naomba dakika moja tu angalau niongee na wewe.
Utaongea nini kusikiliza?
Baba Mu, mimi nimekuja hapa kwa sababu mtoto anaumwa sana. Ana wiki 3 sasa hivi anaumwa sana. Nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha pesa kidogo tu angalau nimpeleke mtoto hospitali.
Kwa hiyo umejua hili ni shirika la msaada au sio? Nakuuliza wewe, hii shirika la msaada?
Kwa nini sijaje siku zote hizo? Kwa nini sijaje kusumbua kipindi chote? Nimekuja leo, mwanangu anaumwa. Hii ni damu yako Shebuge. Naomba angalau hata kiasi cha pesa kidogo nimpeleke hospitali. Anaumwa sana mtoto, hebu kuwa na huruma.
Hivi nilikwambia mara ngapi usinifuatilie wewe mwanamke? Mara ngapi nilikwambia usinifuatilie? Hivi mimi katika, yani unavyoniangalia mimi na hadhi hii, naweza nikazaa na watoto wenye familia ya kilema? Ni familia yote, yule kakao kilema wa akili. Yule mwingine si nani anaitwa Ndemela kibaskeli ndio kilema kabisa. Nije nichanganye familia na mimi, nionge mkono nyinyi. Una akili wewe?
Wewe dada, mbona king'ang'anizi? Watu tumekaa na starehe zetu unatuharibia mudi vipi?
Subiri wife. Sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba kwa heshima, yani usitaki kuniharibia siku kama leo. Sina hadhi ya kwanza mimi nilivyokutaka wewe, sikukwambia mimi na shida ya mtoto. Kiherehere chako. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivyo? Naomba uondoke.
Baba Mu, huyu ni mtoto wako. Hii ni damu yako. Mbona unanifanyia hivyo?
We dada,
Mama Mu, nadhani umenisahau. Kabla sijafanya hatua yoyote, naomba utoke. Huyo kimbulu ulombeba na wewe kima mwenzake, naomba mtembee muondoke. Kaunganeni na familia hizo. Yaani mimi kweli mimi nikae na familia, yaani kwanza kwenda mjielewi. Yule kakako ndo kiwete, huyu hapa mtoto mnasema anaumwa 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 anaumwa, huenda baadaye akaparalyze na akakiwe, afu mje mniingizie kwenye nyumba yangu kama hii. Nashindwa kustarehe, nikae niuguze mtu. Toka.
achana naye twende ndani bwana.
Shebuge, usinifanyie hivyo, ni
Naomba ondoka. No.
Twende ndani.
damu yako hii.
Mama Mu, usiniuzi. Usitake nichukue hatua nyingine. Naomba uondoke. Naomba ondoka!
Nikifikiria dunia nahisi kama inanielemea.
Kimbulu kenge mweusi we.
Vipi?
Dunia Mizigo wapi nitaitua?
Mshamba wewe.
Mara seli nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini? Sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini?
Wewe kuliko mwanangu. Kwa nini nikwambiaje jana?
Nimesahau, nikumbushe.
Ah, basi. Ushachezea opportunity.
Amna baby, nikumbushe.
Kweli? Ushasahau. Basi.
Nikumbushe.
Wewe jana usiniambia kwamba kuna hela unahitaji. Nikakwambia kutetea uchukue sasa. Unajifanyia umesahau.
Okay. Kweli. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hivi bongo?
Usijali kwa sababu gari iko kawash, nimeiosha. Nataka niwapelekee hela tukatoe ATM hela pale uende ukachukue. Najua unapenda sana vitu.
Mimi ndo maana nakupenda.
Nataka unizalie mtoto. Tafurahi sana. Hivi angalia tu hapa, hii nyumba kama hii tumekaa. Hatusikia hata nyenye nyenye, baba huyu kampiga sijui nini. Nyumba inakuwa kimya jamani baby. Tunacheka tu sisi wawili. Sasa nipate mtoto bwana. Sawa.
Okay, sawa. Oh, unatamani mtoto wa kwanza wa kike wa kiume?
Oh, swali zuri. Kwa mimi binafsi napenda mtoto wa kiume, ila hata akitokea wa kike it's okay.
Sasa mbona umejipendelea? Mimi natamani wa kike.
Ndio sasa hivi tuangalie. Mimi nakuahidi kama akitoka wa kiume nitakupa kiwanja kimoja.
We.
Kile cha Magore.
Mimi ndo maana nakupenda.
Akitoka wa kike kitakuwa chetu wote.
Sasa si mtoto, kwani wewe unataka mtoto?
Mimi nataka mtoto lakini nimekuahidi, hiyo nimekupromise mimi kama mimi. Yaani akitoka kiume kile kiwanja cha kule kitakuwa cha kwako peke yako, mimi sihusiki. Acha hii ya mali yetu. Hiyo inakuwa mali yako mwenyewe mpenzi. Chukulia maji kwanza.
Nikifikiria dunia nahisi kama inanielemea.
Nakupigia honi muda wote usikie au?
Samahani kakaangu.
Dunia mizigo wapi nitaitua?
Kuwa makini barabara hii.
Mara sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini? Sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini yataisha lini?
Dada,
Ila asante Mungu wangu kwa kuniamsha.
mbona unalia?
Asante.
Baba Mu. Kaka, baba Mu ameshindwa hata kunisikiliza mimi. Nimeenda kwake kaka. Nimemkuta na mwanamke mwingine. Na isitoshe hajanisikiliza hata kidogo kaka yangu. Ameshindwa kujali hata mtoto wake.
Dada, mi hayo yote niliyaona. Isitoshe dada, mimi nilikwambia pale unaenda huko, je, ni salama kwako? Eh? Lakini dada hukutaka hata kunisikiliza. Ona sasa.
Hata kama kaka, huyu ni mtoto wake, damu yake hii kaka. Sawa nipendi mimi, mwanae anashindwa kumjali kwa chochote. Onge sawa alikuwa mzima anaumwa kaka yangu. Mimi ni mzazi, siwezi kuvumilia kumuona mwanangu anaumwa siku zote na nikakaa kimya. Kaka, mimi kwake nilipata msaada tu wa mwanangu, sio kingine, sio mapenzi kaka yangu. Mimi kosa langu nini hapo lakini?
Pole sana dada. Pole sana. Ila dada, mimi juzi nimetoka. Nimeenda kupambana. Kuna kiasi kidogo nimekipata. Naomba nikusaidie ili umpeleke mtoto hospitali. Najua mpwa wangu anaumwa sana kweli. Na maisha yanazidi kuwa magumu hapa na mambo ndo yanazidi kuwa kama hivyo. Bora umpeleke hospitali kidogo ili tuangalie afya yake jinsi inavyoendelea.
Shukuru sana kakaangu, nashukuru.
Nimepambana dadangu. Nimepata hii shilingi 15,000. Itamsaidia hospitali.
Asante kaka.
Sawa dada, haina shida.
Vipi ndugu?
Safi, shikamoo kaka.
Mambo jambo.
Sijambo kaka.
Idi.
Naam kaka.
Unawezaje kumsaidia mtu mwenye miguu yake na mwenye mikono yake aliyakuwa wewe ni mlemavu wa miguu?
Kaka, nahisi hujanielewa vizuri. Kaka, sisi ni binadamu wote ni sawa. Sisi binadamu tuna uwezo wa kupambana kwa ajili ya kusaidiana bila kujali wala kuangalia na hali gani.
Nisikilize nikwambie. Huwezi kumsaidia mtu mwenye utimamu wa mwili, mwenye miguu yake, mwenye mikono yake, mwenye macho yake na masikio yake, aliyakuwa wewe upo katika hali kama hii. Yeye huko anakula bata, anafanya kila aina ya starehe, hajali huku kama ana kiumbe ambacho amekitengeneza kwa mahitaji yake mwenye binafsi.
Kaka, kwambie tu kitu kimoja ambacho kielewi kaka. Kaka, binafsi usimhukumu mtu asiyekuwa na hatia kwa sababu tu ya kosa la mtu mwingine. Kaka, dada sawa, shemeji amemwacha, amemtelekeza kama vile hana msaada wowote. Sisi ndo msaada wake uliobakia hapa nyumbani kwa ajili ya kumpambania. Na mimi nafanya yale yote sio kama kwa ajili yake yeye dada. Sifanyi haya yote kwa ajili yako wewe. Nafanya haya yote kwa ajili ya kile kiumbe. Yule mtoto mdogo anaumwa. Ataishi vipi kama mnyama vile? Muda wote upo kitandani mtoto hana huduma yoyote. Kaka, wewe unaona.
Mdogo wangu, ninachokusii na ninachohitaji ukifanye kwa sasa, kukaa mbali naye. Sihitaji umsaidie hata kidogo. Umenielewa vizuri? Mimi naondoka nyumbani saa hizi. Ila nikisikia tena au nikiona tena unajaribu kutoa msaada wowote, mimi nitajuana na wewe. Naona mimi wewe hunielewi katika kichwa chako.
Kwa nini? Kwa nini katika familia hii tuna mambo kama haya? Eh? Haiwezekani umhukumu mtu kwa kosa la mtu mwingine. Yule kiumbe anakosa gani? Mimi kupambana kwa ajili yake yule kiumbe, mtoto bado mdogo, eh? Kosa kafanya baba yake na mama yake. Kumsaidia imekuwa changamoto.
Idi.
Naam kaka.
Ndugu zako wako wapi?
Dada mkubwa ameenda dukani.
Mwana naye?
Dada mwana toka asubuhi alipoenda shule hajarudi.
Hajarudi?
Ndio.
Mara nyingi huwa anafanya hivi?
Hapana. Ni leo tu, hata mimi mwenyewe sijaelewa kitu gani kilichotokea.
Shikamoo kaka.
Shikamoo kaka. Ulikopo wapi?